Yeah, kama vipi kama dawa mazee, kijana wenu hapa hivi Fabian Louie. Maeneo ni yale yale Maono Space, alafu time ni kama zile zile, kajua kamechomoza yani fresh yani kama mida ya Kiafrika Afrika vile. So leo tusemezane manze, leo niko na kijana mwingine muhimu sana, mtu wa kujituma yani, watu wa kuangalia wazee wanakuwa vipi, maslahi yao iko vipi. Unajua vijana wengi si tumewatupa wazee sana, so leo tuko na mtu muhimu sana hapa hivi mazee, I want to introduce him, at least aseme jina yake ni nani, anafanya nini, alafu tuingie deep into details itakuwaje. So mazee, karibu brother.
Yela yela.
Yeah, uko shwari?
Shukran sana ndugu yangu Fabian.
Okay, karibu sana.
Nashukuru sana kwa fursa hii, au sio? Tuko pamoja sana.
So, okay.
Nakubali kazi yako, kitu cha kwanza, au sio?
Shukran sana.
So kwa majina mimi ni Kaladze Vidze ama Wilson Karisa. Wilson Karisa hilo ndo la kitambulisho la M-Pesa nini, lakini Kaladze Vidze ndo la kisanii.
Okay.
So mimi ni mwanaharakati, mimi ni performing artist, pia mimi ni event organizer, pia ndo hiyo ni activist kama nilivyosema, mwanaharakati. So tunatetea haki za wazee, haki za mayouth wenzangu, pia haki za vijana, watoto wadogo pia. So project tunayofanya inaitwa Tunza Wazee.
Tunza wazee.
Tunza Wazee is our CBO, community based organization based in Kilifi County.
Okay.
So project yenyewe ni tutakuwa tunafanya screening in Maono, hapa Maono tutakuwa tunafanya screening ya hiyo filamu inaitwa The Letter.
Okay.
So filamu yenyewe ni kuhusu kutunza wazee, as in wazee huku Kilifi County wanakuwa incited na yani ile kushtumiwa, kuambiwa ni wachawi, wengine ni wa kweli, wengine ni ya uongo.
Aha, aha, aha,
Lakini sisi hatuko hapo kutetea huo uchawi ama nini, tuko kutetea hizo killings.
aha. Okay.
Sheria si vizuri kuua mtu, manake lazima apelekwe, ana haki ya kujitetea mwanzo mpaka awe proved guilty.
Kweli.
So hatupendi hiyo kuua wazee, so at least akuwe proven guilty.
Okay.
Na ukiangalia tumefanya research hata hapo kitambo ilikuwa wazee hawauawi, kulikuwa kuna procedure fulani anachukuliwa, kama ni kiapo, kuna vitu kama hivyo, kuna certain rituals zinafanywa ndo anafanyiwa mambo mengine.
Kweli. Mhm.
So
So okay, shikilia hapo kidogo kwanza. Hii swala ya wazee kuuawa imekuwa by the way, imekuwa it's a real issue cause ni kitu yenye tumeonaona mambo kwamba huyu ni mchawi, huyu nini. Okay, na pia mi na believe by the way, niko on the same side na wewe. Pia mi naamini hakuna mtu ana ruhusa ya kuua mtu na hakuna mtu ana ruhusa ya kusema mtu fulani ni mchawi, ama hakuna mtu alitengwa kwamba mchawi anafaa uawe ama mwizi anafaa achomwe, unaona. So yani, kitu cha kwanza kongole kwa kazi unayofanya. Najua ni kazi ngumu sana, sababu unajua kujitolea watu hawaelewi, watu hawajui maana ya activist. So pengine ningekuuliza ni nini ilikuinspire tuseme ndo ufike to a point tuseme nataka at least tukiwa tunaangalia wazee cause right now wewe ni kijana tuseme, cause kuna wazee wako hapo hata hawawezi tembea sasa kufikia sasa. Lazima kuna kitu ilikuinspire ndo ufike to a point ukaona nataka kutetea wazee, kutetea haki ya wazee Kilifi. So what inspired you ndo ikafika to this point?
Kuna vitu vingi vilini-inspire. Kuna hizo stories nilizokuwa nikisikia from other people, cause tumekuwa tukigrow mambo ya wachawi, tunaambiwa coast huku kuna majini, mashetani, nini vitu kama hivyo, lakini hizo ni story ambazo huwa tunazisikia, kuna nyumba ina magosti sijui nini vitu kama hivyo kabisa, sijui ukija coast huku utapata demu sijui atageuka nini, au sio?
Ni kweli kabisa, sijui miguu ya punda. Eh,
Sivyo, ni vitu tumekuwa tukigrow navyo, lakini sasa hii mambo ya uchawi, mimi kusema ukweli, kulingana na utafiti nimeona uchawi huko.
kabisa. Eh, mhm, okay.
So hii story ilikuja, kulikuwa na hizi festivals zina happen Malindi. So kuna wazee walikuwa tukija tukikutana nao tukiwafanyia interviews, baadaye tunasikia wameuawa.
Eh, kitambo. Ehe, ehe.
Mtu unasikia mzee sijui amekotwa. Kukotwa ni ile kukatwa panga.
Oh, kukatwa panga, pigwa panga.
Yeah. So pia mi katika familia yetu kuna nyanyangu alikuwa anakuwa incited na hizo issue.
Okay.
Katika family pale wanasema yeye anafanya watoto wa wengine hawaendelei, sijui watoto wengine hawazali, vitu kama hivyo, haprosper.
Okay. Zile beliefs tu eh. Eh, okay.
So ikawa nazisikia nazisikia, so kitu kilini inspire zaidi ni nyanyangu sasa.
Okay.
Yeye akaanza kuwa na hizo shutuma za kuambiwa yeye ni mchawi pia.
Okay.
So ikanibidi bana, wacha nifuatilie hizi story.
Yeah.
So nikapata pia huku Kilifi County, huku Malindi sasa, cause mimi natokea Kaloleni.
Okay. Mhm,
So kule pia hizi stories ziko.
mhm.
So kuanza kufuatilia in details ndio hii story sasa ikaanza kutokea. Na killings pia nikaona zinazidi huku Kilifi County, huku Malindi, sehemu za kuna huku kunaitwa Godhoma, Magarini pia, kuna Rabai pia ziko.
Okay. Okay.
Sasa hata tuliona pia Kisii ziko hizi issue, kuna in Murang'a.
Ni kweli, ni kweli.
Ukiangalia hata Ghana pia these things happen.
Yeah.
Hata kuna mapetition, wanataka wasign petition katika government yao. So ni vitu ambavyo inafaa tu, yani we want to sensitize ili watu waziongelee, tutafute mbinu at least to stop the killings.
Okay.
Iwe tunaweza tafuta a way ya kusettle hizo disputes na maanake ukiangalia wazee wanafukuzwa manyumbani kwao.
Ni kweli wengi wanahamishwa.
Mtu anahamishwa, inabidi anatoka kwake, alikuwa yaishi vizuri, kula akienda hana madawa, kuna chakula, yani anakuwa na ile depression, vitu kama hivyo.
Ni kweli.
Alafu huwezi expect umezeeka watoto wako wanakugeuka, ndugu yangu.
Ni mbaya, ni mbaya.
Hiyo waga ni kambe, umewalea wenyewe, alafu wanaanza kugeuka ati wewe ni mchawi, sijui nini.
So sad. Haki ya Mungu. So sad.
Yeah.
Okay, kuna huyu mzee unasema mlikuwa mmemuinterview ndo ikafika to a point ukaanza sijui akauawa, I think. Okay, by the way, pole. Unajua sahii kama sahii tuseme mi umeinterview mtu alafu kesho uambiwe bwana huyo jamaa ameenda sababu ya kitu fulani, you always feel something hapo ndani ya roho na feel like, okay, hata singemuinterview, heri singemuinterview.
Yeah.
Okay, naamini kuna watu wenye waamini. So tuseme how did it happen? Like, how did it happen ndo mpaka akauawa? Alifuatwa nyumbani ama how was it?
Hiyo story ilikuwa huyu mzee si hata ni mzee mmoja, ni kama wawili watatu. Kuna mzee alikuwa anaitwa Katana wa Kalulu.
Okay.
Katana wa Kalulu ni mzee ambaye alikuwa anamuimbia hata wakati Raila anakuja, au influential politicians kina Raila, kina nani wakija huku Kilifi, yeye anakuwa hapo anawadansia na welcome, anafanya ma rituals zile traditional.
Okay.
So unasikia yeye pia alikuwa na shamba lake kubwa, alikuwa amewakatia vijana wake, kila mtu sehemu yake. So kila mtu amepewa kasehemu kake.
Kasehemu kake.
Haya, ikafikia wale vijana pia wakafanya development zao, wengine wakafanya mambo yao, wengine mambo ya mabajaji, wengine mamigokaa, wengine wakafanya mambo yao wakaongeza mabibi, wengine wakafanya investment zao zingine.
Kama kawaida. Zao, zingine wajanja.
Ehe, so si hatutasema kwa ubaya, lakini mzee alikuja pia yeye akauza kwake kasehemu kake mwenyewe ajiendeleze pia.
Ni kweli ndivyo life. Aha. Si aliwatengea nini?
Sasa wengine wakamtengezea yani design, wakamplania, wakamuua, wachukue ile pesa aliyopata nini, vitu kama hivyo.
Ah,
Wengine hata walishikwa kwa shimo sahii kulingana na kesi. So ukiangalia huyu mzee ni juu alikuwa anajua na influential politicians, ndio kidogo kesi ikafuatiliwa.
so sad. Ah, ni kweli.
So kuna wazee wengine ambao wao hawana hiyo say. Kama kuna huyo mzee tulimpata pale akiwa alikuwa ni Madika.
Ah, ni kweli. Aha.
So alikuwa yuko hapo, tulikuja sikia amekatwa mkono, mara amekuja wakamvamia tena, wakamuua, wakamchoma kabisa.
Mkono.
So ni vitu ambavyo vinaendelea, na wale ambao hawana haki ya kujitetea sasa inabidi kama kesi itafuatiliwa na mtu inabidi kesi ndio hivyo hivyo. So unajua Kenya yetu lazima kidogo ujikune mgongo ndo ukune mwenzako.
Ah, okay. Ndio hivyo. Ndio hivyo. So mzee wa Madika, it's a person, sio crew, it's a person.
Yes. Yes, it started as a person.
Aha.
Yeah, so kuna wazee wengine ambao pia tumewafuatilia Kaya Godoma pia huko.
Okay.
Kuna mzee mwingine pia alikaa huko karibu 11 years. Hata juzi 2 months ago alikufa, anaitwa mzee Kapeku.
Okay.
Ye pia alikuwa mtu ambaye tunamfuatilia nini, na yeye anasema ni watoto wake ndo anamsema yeye alikuwa mchawi. So ukiangalia kuna cases zingine tumekuwa tukifuatilia, wazee wamerudishwa, wamerejea manyumbani kwao, zimeresolve nini.
Oh, mnasaidia in a way ya kuwaelimisha.
Ehe, kuna wengine kusettle hizo cases pia.
Okay. Nice, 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 nice.
So ni tu ushirikiano tu na watu na other organizations ndo kidogo tumefika pale tumefikia.
Ah, yeah.
Yeah.
So this Saturday,
Sunday today, Sunday.
this Sunday, okay, this Sunday, no, this Saturday ndo mnatosato.
Yes. Oh, Saturday Mnato Sato.
Yeah.
Sunday ndo the later screening.
Okay.
Yes. So tutakuwa Saturday, tusupport hao wenzetu wa Mnato Sato, alafu pia Sunday pia tuwe pamoja sasa.
So, okay. Sunday. Okay. So Sunday tutakuwa tunapata ile maonesho. You said imekuwa inspired from your grandmother.
Yes, the story of my grandmother and the other Kilifi County elders.
By the way, By the way, big up sana, unajua my youths sisi sahii, yani tuseme Coast kupata youth ako creative hivyo kama wewe ni kitu ngumu, sababu unajua if we can use our own stories to inspire someone, ama we can use our own ancestors, ama watu wenye tuna believe ni my elders wenye wanaweza kuwa na more knowledge, tuifanye kama stories wengi, sasa hivi vijana tungekuwa tuko mbali, cause mi mwenyewe nimependa hiyo story na nimeona pia watu wengi wamevutiwa na hiyo story, sababu if you unaweza change hiyo story venye iko uifanye kukuwa much more positive to a point yenye mtu anakuja akuje kuangalia hiyo screening nini na nini, unaona. Mtu kama mimi tuseme nimekuwa interested, kuna mwingine ana watch hapo atakuwa interested, kuna mwingine amefunguka akili. Hata mimi mwenyewe by the way, wakati niliona hii story nikasikia mahali umesema ilikuwa inspired from your grandma, mi nami unajua nilikaa nikaanza kufikiria nyanyangu ako na story kibao, unaona.
Yeah, kabisa.
Mi nilirudia hapo nikapiga nyanyangu alikuwa na story kibao, lakini sikuwahi pata hiyo time ya kucapture ama kuongea mpaka akaja akafa, but stories bado ziko hapo. So meaning ningekuwa mjanja ama nipate mtu kama wewe, naweza jua njia maybe ya kuitoa hapo nje, umeona. So
Kusema ukweli, kuna vitu vingi ambavyo nimelearn pia na nyanyangu pia, na madhumuni ya kutaka kuleta hii kitu pamoja ni unajua mi nafanya cultural music, so ni naweza sema yani kuinspire vijana wengine ni kuwa lazima uwe na patience pia, alafu discipline, unaona, alafu pia lazima uwe strategic.
Okay. Okay.
Kama umeamua unafanya culture, usizunguke zunguke mara huku mara huku mara huku mara huku.
Usichanganye. Eh, eh.
Mi nilianza na ama percussionist, nafanya performing music, napiga drums, nikiimba, nikirap, but hiyo part na kujua Kigiriama, Kigiriama hiyo lugha yangu nimejua tangu niko mdogo, so hiyo part ya culture music imeniletea hii film, naona.
Okay.
So I started as an artist of performing, now I'm a filmmaker na pia nishakuwa activist, so it's a journey ambayo sasa ni tu kila mtu awe patience nayo.
Nice, nice, nice.
Huwezi jua wewe ulianza kama artist, unafikia kuona kuwa activist, unakuwa lawyer.
Eh, eh. Ndo hiyo, ndo hiyo, ndo hiyo, ndo hiyo.
So it's a path ambayo lazima uwe discipline na patience, usitake vitu vya haraka haraka.
Kweli. Ah, zitoki tu from the blues yani.
Unaona, hii film ilikuwa nominated Oscars in 2019, bro.
Eh, congrats.
Sikujua kama si corona ningekuwa labda nimejuana na kina Denzel, kina nani, but Mungu ana mipango yake, ushaona.
Mbali, mbali. True, true.
So it's something ambayo ni tu, unaona hizi stori zetu za zamani na wazee wetu, hizo ndo stori zinafaa tuziongelee, stori za tulikuwa tunaishi vipi, religion zetu zilikuwa vipi.
Ni story real, eh.
Tu wazungu walikuja, missionaries na Arabs wakaja wakatuambia kuwa culture yetu ni mbaya nini, but ni turegee katika tulikotoka.
Eh, tuanze kuisusia. Ni kweli.
Alafu hiyo gap ya wazee na vijana isiwe sana, tuje pamoja ndo tuwe na hizo stories, tushare life zetu za zamani.
Eh, isitoke. True.
Kwa hiyo ungependa kusikia babu yako alikuwa hivi, wewe umemrithi babu yako, babu yako alikuwa anafanya hivi, wewe uko kama babu yako fulani, wewe unaanza kuuliza huyu babu yangu alikuwa vipi?
By the way, bana, alikuwa vipi? Inaonekana alikuwa hivi na hivi.
So ni spirit.
Eh.
Ehe, kabisa.
Hiyo ni poa. Okay, tuseme sahii, do you believe hao vijana wengi wenye maybe wanajihusisha maybe kuwaze cause wanakuwa influenced na kitu, lazima wako influenced na kitu. Do you believe maybe ni hizi issues za stresses, depression, issues za mental health, cause ndo ifike to a point unaona uko na right kabisa, yani unapiga mtu mpaka unamuua ama unamchoma kabisa, I believe hauko sawa mentally, cause mtu mwenye ako sawa kiakili hauwezi fika to a point unatoa uhai wa mtu kwa urahisi ukiona yani hii ni sawa. Do you believe kama youths ni nini maybe enye wanaweza fanya, cause vijana wengi wanaharakisha, cause mtu anataka uwe mzee sababu anaona kuna land hapo, ama atakuwa mzee juu maybe kuna kagari hapo hivyo, mzee hafi haraka na mimi nataka kuendesha ile gari, unaelewa, eh. Alafu sasa mzee hafi haraka na mimi nishaipigia mahesabu ile gari, hata nikipata niende Nairobi nipige raundi zangu nini na nini. So mzee hataki kudedi, inabidi acha nimpeleke haraka haraka, huyu akitajwa mchawi tu huyu ataenda. Sasa ni mchawi huyu mzee hataki ni so vijana wako na ile wanataka vitu za haraka, so sijui ni nini tunaweza fanya as youths tuweze kuwa nini, ama wewe advice yenye unaweza wapatia hapo nje ni gani?
Mi naweza sema kitu cha kwanza mwanzo, hakuna kitu kipya katika hii dunia. Vitu vili happen zamani na vinazidi kuhappen na vikihappen. So shida ziko na zitazidi kuwa.
Kweli.
So katika maisha lazima tujifunze kuwa hii dunia there is suffering. Suffering ile everybody suffers.
Yeah.
Uwe tajiri, uwe maskini, the essence of humanity ni kuwa lazima tusuffer for more.
Oh, lazima
Juu kuna tajiri sahii kina Elon Musk, kina Donald Trump, kina nani au Bill Gates wako na pesa lakini bado wana struggle for betterment.
wanapitia.
So katika hii maisha mi huwa na believe what I was yesterday ndo na fight isiwe, yani I'm fighting with my own myself, yani to be much better than yesterday.
Yes, true.
Hiyo ndo essence of life. So haiwezi fikia kuwa ati wewe unafikia unaua mtu. Katika maisha there's a time for everything. Kuna time ya kusuffer, kuna time ya ku live poa. So ni venye wewe utajieka na pia principles zako, you yourself. Cause hatuwezi sema ati oh, ndio sahii digital life iko, si kama kitambo wazee wetu ilikuwa there's a big land, ukishamaliza ama ukishataka kuona mbwa jenga pale.
Kweli. Hapo hakuna shamba imekuwa ndogo.
Sahii hakuna. Ndio maana pia maisha yamechange. Ndio maana unaona mtu anaona hii nyumba hii tumuue huyu mzee tuuze.
Ibaki
Mi nina mabeste yao marafiki zangu wengine waliachwa manyumba, wakaturn to junkies, wameuza nyumba kila kitu, washangaa lifestyle ilikuwa poa.
kila kitu bomoa wengine.
So ni tu wewe mwenyewe umakinike, ujue venye unajipanga katika maisha. So nothing has changed, ni tu sahii tuko katika maybe 4G network hivi vitu kama hivyo, tumechange digital lifestyle, but ni tu yani tuwe na ile kujijua pia na kujielewa. Yeah.
So let's get back to the story now. Yenye the letter. So umesema Sunday tunafanya screening. Mtu kuja kuona, tuseme utueleze zaidi kuhusu hii, mtu kuja kuona ni bure ama mtu kuja kuona anafaa afanye vipi ili aweze kufika hapa aje aone, ama akitaka kukupata pia kwa simu ama kupata kwa social media zako handles, anaweza kupata vipi? Yani tujue kuhusu Sunday. Na watu by the way, mkuwe mkijua this Sunday vijana hamjaijihusisha, you should come see how people are being creative, venye unaweza turn any story to a good story, any negativity to a positivity, unaona? So tusikae tu hapo nyumbani, usione kama ati kila kitu imeisha nao. Kama kijana usiwahi kuwa free, usiwahi jiweka free, usiwahi feel hii ni time yangu nafaa kuwa free. No, hatuna time, hatuna time, tunaambiwa tunapambana na time, unaelewa? So hebu tusikize vizuri tujue on Sunday tunafanya vipi ndio ili tujue tuone hii story. By the way, it's an interesting story, ni kitu touchy sana. Kama unataka kutetea wazee, kama unajifeel pia hapo nyumbani uko na kakitu hapa ndani unasikia uchungu wakati wa pia wazee wanauawa ama mtu anapotezwa tu bila haki yoyote, unaelewa? So unaweza kuja ukapata mafunzo zaidi na pia ukampata Vidze Kaladze Vidze, unaelewa? Ukampata akakupatia story moja mbili, but right now wacha tujue kwanza utapata vipi story. So tunafanya vipi on Sunday, bro?
So on Sunday mimi nawaalika wote wakazi wa Malindi, vijana, mayouth, wazee, watu wa serikali, department zote za serikali, wale ambao ni stakeholders wa creativity industry, wote waje tushirikiane, viongozi wote, machifu, elders, polisi, wote waje. Manake ukicheki Malindi sahii kumekuwa na hizo stori za maozaoza nini, so it's a bad image to Malindi.
Yeah, true.
Malindi ni mahali kwa tourism, mahali ambapo kuna culture, watu wanaishi poa mazee.
Bana,
So hizi story zinaendelea mitandaoni si nzuri, so si tunawaalika na yani stories ziko nyingi, kuna hiyo mambo ya wazee, kuna mambo ya hizo, kuna mambo ya culture, kuna mambo ya vitu vingi vina happen hapa Malindi.
no.
There is a big heritage. So ningewasihi watu watokee, tuje tuangalie hiyo story, tu have hizo discussions, at least tuweze kusaidiana katika hii mambo ya wazee. So mimi katika Twitter unanipata Kaladze Vidze, katika X Vidze Kaladze Vidze, kwa Facebook, kwa M-Pesa pia namba iko, au sio?
Jina ni Vidze Kaladze Vidze.
Jina ni Vidze Kaladze Vidze, au sio?
Sawa.
So yani watu watokee, tuje tushare hizo stories. Kutakuwa na entertainment pia, spoken word, kutakuwa na pia viongozi kadhaa kadhaa wa culture, wale pia tumekuwa nao pia.
Okay.
Hiyo Tunza Wazee CBO yetu tutakuwa tuna launch, yeah, cause tumekuwa na hii journey na tuliweza tukairegister vizuri, so we have our account, we have our pay bill.
Okay.
Mtu yote aliye na donation pia tunakuja kusaidia wale wazee ambao kule pia wanahitaji medication.
Okay.
Kuna ma other organizations ambazo walikuwa wanataka tushirikiane katika hizi rescue centers, tuwajengee visima pia wapate maji pia, so watakuwa waje wa share out idea zao, na tunashirikisha pia wengine waje pia, tuzidi kusaidiana pia. Hii si ati ni vita vya mimi peke yangu, ni vya community.
Vita vya kila mtu.
So ni tu watu waje pamoja, tusaidiane na tushirikiane, tufanye mambo.
Sawa, kidogo tuseme hebu tujue kitu. Sahii unajua Coast kama vile umesema kumekuwa na mawoza. Hata juzi nimeona by the way Malindi Police Station nimeona kitu fulani kwa The Standard. Kuna vijana wameshikwa almost seven, wameshikwa mawoza, wengine wameshikwa na mapanga nini, masimu za watu, laptops. So by the way hata kama kuna mwenye una watch hapo, maybe kuna kitu chako kilipotea, unaweza fika hapo station by the way uangalie kwa hiyo story ujue ni vipi venye kunaenda. Aya, kulingana na story ya mawoza, is it kama wewe unafikiria vipi au vijana wako free sana ama hii advice inafaa ni wazazi ama tuseme nani anakosea between huyu kijana, mzazi na sisi kama community, nani anakosea?
Mi naona hatuwezi blame mtu, manake blame hatitafikisha mahali. The kitu ni kuwa we have a problem, we have to find a solution. Solution gani? Mi ningesemaje, serikali iungane pia na community. Unaona hizi time wakati watu wamefunga shule ama wakati wa kawaida, kungekuwa kuna kama what vijana wanahitaji ni exposure.
Nice. Activities.
Exposure, activities. Mashirika ni mengi, corporate, hizi makampuni ni mengi. Kampuni, serikali iko na uwezo ya kuambia kampuni fulani, bwana, tunataka tu expose talent. Haya, tuwe na market day every Friday, market day iwe labda ward fulani. Vijana wale wako creative, wale wako na usanaa, wale wako na kama ni farming, mama zetu hao wanaozunguka tuuza mkunde sijui nini, wanayaleta vitu vyao pale.
Pale.
So itakuwa inazunguka kila ward, kila ward, kila ward.
Okay.
Vitu kama hivyo vitafanya pia kidogo kutakuwa na vitu vina happen. Hawa vijana wako idle.
Bye bye.
Na sisi wenyewe society yetu hii madrugs ni mingi.
Nyingi kweli.
Hatuwezi kataa, ukweli ndo huo.
Coast. Coast.
Tuko influence na minazi, hizo madrugs, mazuchi, mnazi na mboko zote, maskanking, manini, zote hizo, mabugizi, mahali za kulala ni nyingi, ushaona.
Mazuchi. Ndio hizo. Ndio hizo nyingi nyingi. Ndio hizo. True.
So yani vijana wanakuwa exposed, so expose them with other things. Ni tu viongozi waje pamoja, washirikiane tu, tuna make sure labda haya kama sasa waliweza kuweka ma screen watu waka watch ball, so tuweke vitu vingine pia, at least ward hii kuna hii kiongozi anakuja, they are influential people, hao ndo wanaweza kufanya hii mambo ika.
Boli bwana mchana.
So ni tu wafanye vitu ambavyo vitafanya vijana wasi
Usikuwe idle.
kabisa.
So gava pia nao mmesikia hapa, sio tunakaa hapa ndo tupige story tujue njia yenye mnaweza saidia vijana, na si mara ya kwanza, si ya pili. There is a lot of people wamekuwa wakisema idleness ndio inafanya vijana wajitume to those points. Na pia lack of knowledge inafanya vijana waumie zaidi. So tukiwa na more activities kama vile shule zimefungwa like hii ni August, unaona vijana wanapatana mahali, let's say every Friday, like vile huyu ako na nini issue yake ya Sunday, mwingine ako na ya Saturday, mwingine Friday. So unakuta the whole weekend watoto wamepata time tu ya kuangalia vitu zenye zinawajenga, unaona. So amekuwa na idea nyingi. I think kama unaangalia, kama ni mtu unafanya kwa government, kama ni mtu uko na maybe uko na kasibio yako hapo, mnaweza jisukuma, mnaweza fanya kitu. Maze jitumeni, tuokoe jamii. Jamii inaendelea kupotea, unaona. Apart from wazee kuuawa peke yake, vijana wameingia kwa mawoza, mapanga zinatembea mitaani ni kambe ni za kukata kuni, na kitambo tulikuwa unajua panga unanunua kwa duka ya kukatia kuni. Sasa hii imefika panga kwamba ni kazi ya kukatia watu. So imefika to a point unapata drugs zinatumika vibaya na ziko nyingi kwa society yetu, kama vile ametuambia Vidze Kaladze. By then ni mtu, ni kijana ako na ideas nyingi. Hivi kidogo venye tumeongea na chenye mmesikiza mmeona, you can even tell kuna kitu chenye umepata kwake. So chuja venye unajua, chuja ile yenye unataka iweke, ile yenye hutaki iweke kando. But right now tuokoe jamii. Kwanza kabisa bro, sikuwa najua hizi vitu unafanya, but nashukuru sana. Me I used to know you are an artist peke yake. Naelewa, nilikuwa najua hata vile mimi ulikuwa unajua ni artist peke yake, unaona. But nimependa, nimeona kuna vitu nyingi unafanya zenye zina relate na society na community yetu, ndo chenye inataka.
Than kukaa hapo nje tuna inspire vijana juu ya sijui ya kufanya kitu fulani mbaya. So we are here positively, tunaongelea kuhusu vitu zenye zina concern jamii. One message to a parent mwenye ako hapo nje, mwenye mostly mtoto wake hata akitoka kutoka asubuhi hajui huyo mtoto ameenda wapi mpaka jioni, na pia hajui rafiki yake ni nani. So huyo mtoto anatoka kama vile mtu mzima ama kama vile sisi age yetu, anaenda anakula raundi alafu anarudi nyumbani. So advice unaweza mpa ni gani?
Kusema kweli, mtoto akitoka, unajua akishatoka ashakuwa community. Ndo naambia ukimzaa si wako tena, ni wa dunia. So ni tu yani kuwa rafiki na mtoto wako. Ndio kuna ile lazima umfokee, lazima maanake wewe ni mzazi, lazima umueleze. Kuna mahali pia lazima uwe rafiki yake pia. So ni tu kuwa rafiki yake pia, ujue waga yuko na kina nani pia. Huwezi jua kila mtu, wengine labda atakuficha, wengine labda yakutana nao bila kupenda. But ni tu tuwaombe Mungu pia. Manake ni hivyo tuwezi jua yuko na kina nani.
Anatoka, anatoka tu.
Yani anatoka anaenda tu. So ni tu yani tuombe Mungu, alafu uwe close naye pia. Kabisa kabisa.
Okay, so mtazamaji manze, sisi inaitwa ku wrap up. Labda maybe kama Vidze Kaladze Vidze kuna watu wawili anataka kupita nao hapo wasalimie ama waachie shukrani kama wazee, alafu sisi tufunge kabisa. Mimi ni kijana wako wa nguvu manze, Fabian Louie hapa hivi, tuna represent Coast nzima, Kilifi, Malindi, wapi, kila mahali penye unaona. So Vidze Kaladze Vidze, pita na wawili tukiwa tunafunga show.
Mwanangu mimi mwanzo unajua mimi msanii lazima niwape 1 2 1 2, au sio? So unajua msanii yuko hapa alafu tena sifanyi mambo ya ukamzi. Msanii gani huyu? Yeah. Shukurani zoseni sifa na kupa uwe Mulungu Baba na muverajo mukwa ajazi baba na mama ndugu marafiki adzo adzo enye gajeri mahenzo here kisiki kisichongoka sindo yumba yumba tiwi mahere murima nazidi kuima manaye nina uwe Mulungu Baba hata makanijeza atsai haha kamana dima kamuna dima kamuna dima kamuna dima hata uze na babayo mameyo taweyo haweyo ndugu zoosini nakwambira kamuna dima kamuna dima yo, au sio? Tuko fuli fuli, Vidze Kaladze Vidze, niko na msela wangu Fabian hapa, au sio? Tunawakilisha Change Makers ndo sisi, au sio? Kabisa mazee, oe, karibuni sana, msikose tarehe 31st, tuje sana, tuje tupajaze hapa, tucheki mambo, alafu Mungu atuzidishie, au sio? Amin.
Shukran sana jamaa, peace.